إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم، إن التشبه بالكرام فلاح. هذا عنوان خطبتنا اليوم بمشيئة الله تبارك وتعالى. موضوع ambayo tutaiangazia leo ni juu ya anwani hii, fatashabbahu, jifananisheni, in lam takunu mithlahum, ikiwa hamtokuwa mfano wao. Inna tashabbuha bilkirami falah, kwani kujifananisha na wema na wazuri ndiko kufaulu. Khutba ya mwisho ambayo tuliafikiwa kuizungumzia katika mimbari hii ilikuwa ni ndani ya Ramadhan. Tukaeleza hali za salafuna salih wa ala muqaddamihim ashabu Rasulillah alayhi salatu wassalam. Tukaeleza hali za masahaba zilikuwa namna gani ndani ya Ramadhan na pupa yao katika al-a'malu saliha ndani ya Ramadhan. Leo tuyazungumzia haya ili yasije yakafahamika kuwa hirsu as-sahabati radiyallahu ta'ala anhum ala al-a'mali as-salihah kana fi Ramadhana fahasb, kuwa pupa ya masahaba katika matendo mema ilikuwa ni ndani ya Ramadhani peke yake. Lisifahamike hilo kwa namna hiyo, kwa sababu masahaba waliishi katika al-a'malu salihah, ila ndani ya Ramadhani walikizidisha. Tofauti na sisi ni kuwa tusubiri Ramadhani peke yake ndio tujitahidi katika ibada. Ikimalizika Ramadhan basi yamemalizika al-a'malu salihah, wa hadha mimma la yanbaghi an yakun. Bali jambo la kusikitisha ayu alahibba ni kuwa wengi katika sisi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan yale matendo mema tuliyoyafanya na tukajikurubisha nayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, twajenga yakini kuwa yameshakubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali twaona kuwa yale tosha na ni mengi tuliyoyafanya, hakuna haja baada dhalik. Lakini ma hakadha kana salafuna salih sahabatu Rasulillah alayhi salatu wassalam wa radiyallahu ta'ala anhum. Masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa katika al-a'malu salihah, ni katika asufufu almutaqaddima, zile safu za mbele. Walikuwa ni wenye kukimbilia matendo mazuri, kisha baada ya kuyafanya matendo yale walikuwa na hofu, walikuwa na wasiwasi Hawajui matendo yale, hal hiya takunu maqbulatan inda Allah am takunu mardudatan alayhim, matendo yale yatakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ama yataregeshwa kwa wao. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala fi kitabih wasafahum bihadhihi as-sifa faqala jalla sha'nuhu walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Na wale ambao kwamba wanapeana kile walichopewa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, min az-zakah, min as-sadaqa, min at-tatawwu'at. Wengine watuambia walladhina yu'tuna ma atau, ni kuwa wanafanya kila ambalo ni jema, min a'mali al-khairi wal birr, kisha baada ya kuyafanya matendo yale, wa qulubuhum wajila, nyoyo zao zina khauf, kwa sababu wajua watakwenda kupambana ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Annahum ila rabbihim raji'un, kuwa wao kwa Mola wao ni wenye kuregea. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sasa hawajui wanaporudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala watarudi kwa namna gani. Je, yale matendo yamekuwa ni makbulatun inda am mardudatun alayhim? Walikuwa na wasiwasi huo. Hata nana Aisha radhiyallahu ta'ala anha ilipoteremka aya hii alifahamu kuwa pengine walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, pengine hawa ni wale ambao kwamba yartakibuna almaasi, wanafanya maasi, ndio wana hofu watakaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana wasiwasi watarudi namna gani, watapokewa namna gani. Alipomuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, ahum alladhina yashrabuna alkhamra wa yasriqun, hawa waliokusudiwa kwenye aya hii kuwa baada ya kuyafanya yale walioyafanya kisha wana wasiwasi ni wale wenye kunywa pombe na wenye kuiba, yani wenye kufanya maasi. Qala laha an-nabiy alayhi salatu wasalam, la ya bint as-siddiq, la ya bint as-siddiq, sivyo. Walakinnahum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaqun wa hum yakhafuna an la tuqbala minhum. Thumma tala qawluhu tabaraka wa ta'ala ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Mtume alayhi salatu wasalam ayasahihisha mafuhumu ya Aisha katika aya hii, amwambia la sivyo, hawa waliokusudiwa hapa ni wale ambao kwamba wanasali, wanafunga na wanatoa na sadaka, lakini wao katika hali hizo wana hofu, hawajui matendo yao yatakubaliwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala am la. Walidhalika ulama watuambia katika sababu za Muislamu kudumu katika al-a'malu saliha ni kule kuwa na hofu yale matendo aliyoyafanya ndani ya Ramadhani ni makbula, ni yenye kukubaliwa, am mardudatun alayhi, ni yenye kuregeshwa kwake yeye, kwa sababu atakapokuwa na itikadi hii atazidi kuendelea na al-a'malu saliha. Wa hakadha kana ashabu rasulillahi alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo masahaba lam yakunu yajtahiduna fi fi'li at-ta'at wa ada'i al-ibadat fahasb, bal kanu yatasara'una ila fi'liha wa yatanafasuna fi dhalik ibtigha'a ma 'inda Allah min ajrin wa thawab. Masahaba, ndugu zangu na wazee wangu watukufu, hawakuwa ni wenye kuyafanya matendo mazuri na kutekeleza ya ibada peke yake, bali walikuwa wakishindana katika hayo, wakitaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala thawabu na ujira. Hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, aliyoitaja al-Imam Muslim katika sahihi yake, يقول أبو هريرة رضي الله تعالى عنه أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mafukara katika wale almuhajirina waliogura min Makkah ila almadina, siku moja walimjilia Mtume alayhi salatu wassalam, Wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu ad-duthuri bidarajati al-ula wan-na'im al-muqim. Ya Rasulullah, wameenda wale wenye mali, wamekwenda huko kwenye daraja za juu, wamepata zile daraja za juu katika janna. Wan-na'im al-muqim, wako kwenye neema yenye kudumu. Mtume alayhi salatu wasalam akawauliza wale fuqara'ul muhajirin, wama dhak, na hilo ni kwa nini mpaka wamefikia huko? Kwa nini wauliza hivyo? Wale masahaba wakamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, hawa ni watu ambao kwamba yusalluna kama nusalli wayasumuna kama nasum wayatasaddaquna wala natasaddaq wayu'tiqun wala nu'tiq. Wa hadhihi shakwa ghibta la shakwa hasad. Hii ndio waliokuwa nayo masahaba, ghibta ambayo imefanana na hasad lakini si hasad. Hawa wamekuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam wamshtakia Rasulullah, si kwa kuwa ni hasad lakini ni ghibta. Ghibta ni kutamani neema kwa mwenzako pasina kumuondokea. Tofauti na hasad ni kuwa watamani ile neema imeondokee, ima ije kwako ama hata kwako pia isije, lakini almuhimu iondoke kwake. Hadha huwa alhasad. Lakini masahaba wamekuja kushtaki kwa Mtume shakwa ghibta, sio shakwa hasad. Wamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, haula ya Rasulullah wanasali na sisi tasali, hawa wafunga na sisi twafunga, lakini hawa wametushinda ya Rasulullah. Tuangalieni pupa ya masahaba katika al-a'mal as-saliha, waliishi namna hii ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhan. Lakini hawa ya Rasulullah watoa sadaka, sisi hatuna cha kutoa. Hawa wanamiliki watumwa, wanawaacha huru, sisi hatuna. Mtume alayhi salatu wasalam awaambia wale fuqara almuhajirin, afala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum, je, siwajulisheni nyie jambo ambalo mkilifanya mtawashinda, mtawadiriki wale waliotangulia. Watasbiquna bihi man ba'dakum, na mtawatangulia wale walioko baada yenu nyinyi. Mtawadiriki waliotangulia na mtawatangulia wale walioko nyuma yenu. Thumma qala alayhi salatu wasalam, wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sana'tum, wala hakutokuwa na mtu ambaye atakuwa ni mbora kuwalikoni ila yule atakayefanya mfano mtakayofanya nyinyi. Masahaba kwa pupa yao wakamwambia Mtume, bala ya Rasulullah, kwa nini, tueleze. Mtume alayhi salatu wasalam awaambia, tusabbihun wa tahmadun wa tukabbirun dubura kulli salatin 33. Msabihini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mhimidini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabiru Allah tabaraka wa Ta'ala baada ya kila sala ya faradhi 33, mara 33. Na hapa ndio ulama wamejenga hoja kwa hadithi hii juu ya nyuradi hizi. Baada ya sala za faradhi Muislamu akae amsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 33, amhimidi Mwenyezi Mungu 33, mara 33, aseme Allahu Akbar 33, kisha akamilishe 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wa wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qala rawi, mpokezi wa hadithi hii ambaye ni Abu Saleh, kaipokea kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ndiye anayesimulia kisa hiki, asema mara baada ya muda rajaa fuqara'u almuhajirina ila Rasulillahi alayhi salatu wassalam, wale mafukara katika almuhajirina wakarudi kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wamwambia Mtume, ya Rasulullah, laqad sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna, jamaa wamesikia zile habari ulizotupasha na ulitotueleza zimewafikia ya Rasulullah. Laqad sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna, wameshajua kuwa sisi tumefundishwa tasbih na tahmid na takbir Baada ya kila sala ya faradhi 33 tutakuwa draw, bali wao watatutangulia ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, dhalika fadlullah yu'tihi man yasha, hakuna njia nyingine. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, ampa amtakaye subhanahu wa ta'ala. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Hirsi ya masahaba ndugu zangu ilikuwa namna hii, bali zaidi ya hii. Na hirsi hii haikuwa ni katika masahaba wa kiume peke yake, bali ilikuwa hata kwa sahabiyatu Rasulillah alayhi salatu wassalam. Hadithi iliyokuja fi sahihain aliyoipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Abdullah ibn Abbas ambaye ni ibn ammi nabii alayhi salatu wassalam asema siku moja kharaja an-nabii alayhi salatu wassalam wa salla, ay salat al-Eid. Siku moja mtume alitoka nyumbani akasali sala ya Eid. Kuna kauli ni Eid al-Fitr, kuna kauli ni Eid al-Adha. Thumma khatab, kisha mtume akakhutubu. Na hii yaonyesha kuwa khutba katika Eid ni baada ya sala, kwa sababu thumma fi lisani al-arab tufidu at-ta'qib. Thumma katika lugha ya Kiarabu yaonyesha ni baada ya kitu. Baada ya mtume kuwasalisha masahaba ndiyo akakhutubu, thumma khatab. Abdullah ibn Abbas atuambia thumma ata an-nabi thumma ata an-nisa, kisha mtume akawajilia wanawake. Na ndio ulama watuambia ni sunna katika khutba ya Eid khatibu akhusishe katika khutba yake wasia kwa wanawake kama alivyofanya Rasulullah alayhi salatu wassalam. Mtume baada ya kuwazungumzia wanaume akaondoka akaenda kwa wanawake. Thumma ata an-nisaa fawa'adhahunna wa dhakkarahunna wa amarahunna bisadaqa. Mtume akawaidhea, akawakumbusha na akawaamrisha sadaqa. Katika riwaya nyingine fi sahihaini, mtume aliwaamrisha sadaqa na akatoa na sababu. Sababu ni ipi? Mtume akasema laqad ra'aytukunna akthara ahli an-nar, hakika mimi nimewaona nyie wanawake ndio wengi katika watu wa motoni, wal iyadhu billah. Hata wale wanawake wakamuuliza mtume, bima ya Rasulullah, kwa nini, kwa kitu gani ambacho kimetufanya sisi tuwe wengi katika watu wa motoni? Mtume alayhi salatu wasalam akawapa sababu mbili. As-sababu al-awwal, inna kunna tukthirna al-la'n, والسبب الثاني watakfurna al-ashir ay az-zawj wa qila al-wali. Nyinyi mwakithirisha sana laana. Sahihi, laana iko pia kwa wanaume, lakini nyinyi ni zaidi. Kisha alafu nyinyi huwa ni wenye kukanusha sana neema za waume zenu. Hizi ndizo sababu zilizowafanya nyinyi kuwa wengi motoni. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wasalam akawaamrisha watoe sadaka. Na hapa ulama wakajenga hujja kuwa sadaka, ayuha alahibba, ni sababu ya Muislamu kuokolewa ni moto. Faqala an-nabiy alayhi salatu wasalam lahunna au amarahunna bisadaqa. Abdullah ibn Abbas mahallu shahid min alhadith asema faraaituhunna yahwina ila adhanihinna wa huluqihinna yadfa'na ila Bilal, yadfa'na ila Bilal. Wanawake wale kwa hirsi waliokuwa nayo, kwa pupa waliokuwa nayo katika al-a'mal as-saliha, Abdullah ibn Abbas asema na waona hivi wale wanawake wakusudia masikio yao na shingo zao, watoa zilizomo humo katika vyombo vyao wanavyovimiliki vya thamani, wanavitoa na kuvikadimisha kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Thumma irtafa'a huwa wa Bilal ila baitihi, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akanyanyuka na akaenda zake yeye na Bilal mpaka nyumbani kwake. Wa hadha in dalla ala shay fa inma yadullu dalalatan wadiha anna nisaa as-sahaba kanisa'i ar-rijal ashaddu an-nasi mubadaratan ila fi'li al-khair. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iri al-muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi, amma ba'd. Tukipiga mifano ya baadhi ya masahaba wawili watatu kuonyesha hirsi waliokuwa nayo katika al-a'mal as-saliha, ili na sisi tujifananishe na wao. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bil kirami falah. Hadha Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, sabaqan ila fi'li al-khair wa mujtahidan fi ada'i al-ibadat. Yaqulu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, وحديث خرجه الإمام أبو داود بإسناد حسن، حسنه الشيخ الألباني عليه رحمة الله. عمر رضي الله تعالى عنه aeleza kuwa siku moja, yawman min al-ayyam, amarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bisadaqa, siku moja mtume atuamrisha tutoe sadaqa. Qala Umar, fawafaqa dhalika malan indi faqult al-yawm asbiqu Aba Bakr in sabaqtuhu yawman, in sabaqtuhu yawman. Umar asema mtume alipotuamrisha tutoe sadaka, hilo likaafiki mimi kuwa na mali kiasi. Umar asema nikasema leo nitapambana na Abu Bakar. Sisi twashindana katika nini ahibati fillah? Sisi twashindana katika nini? Twashindana katika mashamba na majumba na magari na kumiliki hiki na hiki katika hutamu dunia. Lakini angalia masahaba fikra zao, na walikuwa na mali, walikuwa na vipando, walikuwa na majumba, walikuwa na kadha wa kadha, lakini angalia akili zao zilikuwa namna gani, angalia maono yao na fikra zao zilikuwa namna gani, na sisi tuko namna gani? Umar asema al-yawma asbiqu Aba Bakr, leo nitamshinda Abu Bakar katika kutoa. In sabaqtuhu yawman, sijawahi kumshinda Abu Bakar katika lolote. Akiri hilo Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Qala faji'tu binisfi mali, nikaja na nusu ya mali yangu kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Mtume aniuliza, madha abqaita li ahlik, ewe Umar, umewabakishia nini jamaa zako nyumbani? Innaka antadhara ahlaka wa auladaka khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Hakika ni bora mtu kuachia jamaa zake chochote na watoto wake na mkewe kuliko kuwaacha mafukara wanaomba watu omba omba. Qala Umar, mithlahu ya Rasulullah, nimekuja na nusu na nimewabakishia nusu ya mali yangu. Qala Umar, wa ata Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu bikulli ma inda. Abu Bakar amekuja na yote aliyomiliki katika hutamu dunia, yote hayo ayakadimisha baina yaday Rasulillah alayhi salatu wassalam. Mtume amuuliza Abu Bakrin, ma abqaita li ahlik, umewabakishia nini watu wako? Mke wako umembakishia nini? Madha qala Abu Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah? Abu Bakr hadiqatun ghanna wa bustanun afyah. Qala Abu Bakr bimil'i fihi radhiyallahu ta'ala anhu, taraktu lahum Allah wa rasulahu, taraktu lahum Allah wa rasulahu, nimewabakishia wao Allah jalla wa ala, huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, na nimewabakishia wewe Rasulullah alayhi salatu wassalam. Watu wangu wakikuona, watu wangu wakiishi na wewe, hawataki tena kula na kunywa, wanaona raha kuona uso wako ya Rasulullah. Abqaitu lahum Allah wa rasulahu. Qala Umar, wallahi la usabiquka ila shay'in abada, siwezi kushindana na wewe Abu Bakar, siwezi kukutangulia wewe katika lolote. Huyu ndiye Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu yawman min al-ayyam. Wal hadithu fi sahih Muslim. Nabii alayhi salatu wasalam, Mtume siku moja awauliza masahaba wake wamekaa namna hii, Man asbaha minkum al-yawma sa'iman, nani leo ameangiliwa na asubuhi amefunga? Qala Abu Bakr ana ya Rasul Allah. Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, man tabi'a minkum al-yawma janaza, nani leo aliyeshindikiza jeneza? Qala Abu Bakr ana ya Rasul Allah. Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, wan-nabiy yaqulu hadha fi jalsatin wahida, man at'ama minkum al-yawma miskinan, nani leo alilisha maskini? Qala Abu Bakr ana ya Rasul Allah, mimi hapa ya Rasul Allah. Qala an-nabiy alayhi salatu wasalam, man aada minkum al-yawma maridan, nani aliyemtembelea mgonjwa? Qala Abu Bakr ana ya Rasul Allah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, majtama'na fi imri'in illa dakhala al-janna, yote haya hayakusanyiki kwa mtu ila tayari amepata tikiti ya kuingia janna. Hadha Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Wa hadha Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma, wal hadithu fi sahihain. Sahaba mwingine huyu aeleza kuwa Mtume alayhi salatu wasalam siku moja apewa habari kuwa mimi nimesema wallahi la asumanna an-nahar wa la aqumanna al-layla ma isht. Mtume apewa habari kuwa mimi nimetia kiapo nitafunga mchana na nitamka usiku kiasi nitakachoishi kwenye mgongo wa ardhi hii. Asema Mtume alayhi salatu wasalam alipopewa habari hizi na alipopambana na mimi akaniuliza, wewe ndiye uliyesema ama wewe ndiye unaisema wallahi la asumanna an-nahara wa la aqumanna al-layla ma isht? Qala Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, qad qultuhu ya Rasulullah, ndio mimi ndiye nilisema hayo. Mtume alayhi salatu wassalam amwambia, innaka la tastati'u dhalik, wewe huwezi kufunga kuendelea na kuamka usiku kwa kuendelea usiku mzima, innaka la tastati'u dhalik. Mtume amfunza at-tawazunu fi al-ibadat, kuwa na mizani katika ibada, kwa sababu inna ad-dina yusr walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, yasiru wala tu'asiru wa bashiru wala tunaffiru. Qala an-nabi alayhi salatu wasalam, innaka la tastati'u dhalik fasum wa aftir wa qum wa nam. Mtume amfunza at-tawazun, kuwa na mizani, amwambia funga na ufungue, amka na ulale, wasum min ash-shahri thalathata ayamin, na ufunge katika mwezi siku tatu. Fa innal hasanata bi'ashri amthaliha, jema ni mara 10. Wadhālika mithlu siyami ad-dahr, hilo ni kama kufunga mwaka mzima, siku tatu katika kila mwezi. 3 times 10 ni 30. Ikiwa utafanya namna hiyo katika kila mwezi utakuwa kana kwamba umefunga mwaka mzima. Lianna alhasanata bi'ashri amthaliha. Huyu sahaba mwambia Mtume nini? Ya Rasulullah, inni utiqu afdala min dhalik, mimi naweza zaidi ya hilo ya Rasulullah, nipe nafasi. Hii ndio hirsi ya masahaba waliokuwa nao katika al-a'mal as-saliha. Mtume amwambia fasum yawman wa aftir yawmain, ikiwa waweza wewe na wahisi una nguvu ya kufunga, basi funga siku moja na ufungue siku mbili. Yani katika mwezi funga siku 10, siku 20 pumzika. Huyu sahaba amwambia nini? Ya Rasulullah, inni utiqu afdala min dhalik, mimi naweza zaidi ya hilo ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam amwambia fasum yawman wa aftir yawman wa dhalika siyamu Daud wa huwa a'dalu siyam. Funga siku moja, acha siku nyingine. Funga siku moja, acha siku nyingine. Hiyo ndiyo siyamu Daud alayhi salatu wasalam. Fakana yasumu yawman wa yuftiru yawman, na hiyo ndio a'dalu siyam, ay afdalu siyam, ndio siyamu bora. Sahaba alitosheka? La, amwambia ya Rasulullah, inni utiqu afdala min, mimi naweza ya Rasulullah, nipe nafasi nifunge. Mtume amwambia la afdala min dhalik, hakuna zaidi ya hapo. Sum yawman wa aftir yawman. وهذا بلال بن رباح رضي الله تعالى عنه وأرضاه، والحديث خرجه الإمام البخاري رضي الله تعالى عنه ورحمه. Bilal ibn Rabah siku moja Baada an salla an-nabiy alayhi salatu wasalam salat al-fajr, qala li Bilal, na ndio ulama watuambia haya, Mtume kumweleza Bilal ibn Rabah alfajiri ni kuwa aliyaota usingizini. Lakini tufahamu kuwa ru'ya al-anbiya'i haqq, ndoto za mitume ni kweli, si porojo. Mtume alayhi salatu wasalam amwambia, ya Bilal, hadithni bi arja amalin amiltahu fil Islam, hebu nipashe habari mimi, nieleze amal kubwa kabisa wenye ambayo watarajia zaidi kwa tendo hilo, kwa amali hiyo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ulioitenda katika Uislamu. Mtume amwambia, fa inni qad sami'tu daffana alayka baina yadayya fil janna, hakika yangu mimi nimesikia kwato zako mbele yangu peponi. Bilal amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, laysa li amalun amiltuhu fil islam arja indi, hakuna tendo ambalo nimelifanya mimi nalitarajia zaidi katika Uislamu lenye thawabu kubwa zaidi, anni lam atatahhar tuhuran fi sa'ati laylin au nahar illa sallaytu bidhalika at-tuhuri ma kutiba li an usalliya, radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Amwambia Mtume, isipokuwa mimi sikujitahirisha, sikuoga au sikutawadhi time yoyote usiku au mchana, illa sallaitu bidhalika at-tuhur, isipokuwa husali kwa tahara ile kiasi alichoniafikia Mola Subhanahu wa Ta'ala kusali. Na hii ndiyo sunnatu alwudu au sunnatu at-tatahhur. Mtume alayhi salatu wasalam hakumfunza, lakini aliipata akaipitisha. Fahiya sunnatun taqririyya. Falhadith ma udhifa ila an-nabi alayhi salatu wasalam min qawlin au fi'lin au sifatin au taqrir. Kwa hivyo takriratuhu alayhi salatu wasalam ni sunna, ikabakia ni sunna thabita kwa Muislamu baada ya kuoga au kutawadhi kusali rak'atayn lillahi tabaraka wa taala. وهذه جويرية بنت الحارث رضي الله تعالى عنها إحدى زوجات سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، والحديث خرجه الإمام مسلم في صحيحه. جويرية بنت الحارث، wanawake hawa hawakupitwa, hawakubakia nyuma, walikuwa mbele katika al-a'mal as-saliha. Na mfano tumeupiga tukiishiria mfano kwa huyu Juwairia bintul Harith. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam amemwacha baada ya kumaliza salatu subh mapema kabisa, awal an-nahar, Mtume akaondoka, amemwacha Juwairia bintul Harith kwenye mswala wake. Na hivi ndivyo walivyokuwa salafu na salih. Leo wengi katika sisi tukimaliza sala za faradhi huwa hatudiriki. Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, mtu haraka akimbia, waenda wapi? Pengine aenda kukaa kwenye karata na dumna, au pengine aenda kwenye mchezo fulani, au atoka nje hana shughuli zozote, lakini yeye tu aona pale msikitini ni pakuswaliwa tu, hawezi kukaa msikitini. Lakini masahaba hawakuwa namna hii. Na Fatima radhiallahu ta'ala anha katika siku ya Ijumaa kama leo, baada ya salati al-asr, kanat tulazimu musallaha, alikilazimiana na msala wake. Alipoulizwa kwa nini, asema hiya hadhihi hiya hadhi, nyinyi mwazungumza saat al-ijaba, hii ndiyo saat al-ijaba baada al-asr min yawm al-jumua. Mtume alayhi salatu wasalam kamwacha Nana Juwairia kwenye msala wake, hiya fi masjidiha, yuko kwenye msala wake, tulazimu musallaha. Mtume thumma rajaa baada an adha, Mtume akarudi baada ya kuingiliwa ni wakati wa dhuha, hatujui ni saa 4, hatujui ni saa 3, lakini amkuta Juwairia hiya jalisa, mpaka Mtume mwenyewe ashangaa, amwambia ya Juwairia, ma zilti fi tilka alhala allati faraqtuki alaiha, bado uko katika hali ile ile niliyokuacha ndani yake.
Mtume alayhi salatu wassalam amwambia Juwairia, laqad qultu. Maanake Mtume alifahamu kwa huyu amekaa si kwa yuwa chat, si kwa yuangalia TV, amekaa mdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amwambia Juwairia katika mlango wa kumsikitikia, katika mlango wa kudhihirisha kuwa Mtume u'tiya jawami'a al-kalim fayatakallamu al-kalam al-basita wa tahtahu madhamin kabira, katika mlango wa kuonyesha kuwa Mtume kapewa maneno machache lakini yamebeba maani makubwa. Katika mlango wa kumsikitikia Nana Juwairia amwambia Nana Juwairia, ya Juwairia laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin thalatha marrat, nimesema baada yako wewe vilma vinne mara tatu. Yani huo uradi wote uliokaa, law wuzinat bima qulti mundhu al-yawm lawazanatuhunna, lau haya maneno manne mara tatu yatapimwa na yale uliyoyasema wewe toka mwanzo wa mchana wa asubuhi, basi la wazanatuhunna, zitashinda uzito. Si kwa kuwa amwambia kuwa hakuna faida katika kurefusha katika nyuradi, lakini la, anamfundisha nyuradi ambazo ni adhima inda Allah tabaraka wa taala. Mtume akambainishia ni subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Hadha dhikr yuqalu fi sabahi wal masa thalatha marrat. Utajo huu na dhikri hii yaletwa mara tatu asubuhi, mara tatu jioni. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ghera waliokuwa nayo ashabu Rasulillahi alayhi salatu wassalamu katika al-a'mal as-saliha. Allahumma ya man waffaqa ahla al-khairi lil-khairi wa a'anahum alayhi, وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وكرما وامتنانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا وتراصوا وتقاربوا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. استووا يرحمني ويرحمكم الله. صلوا صلاة مودع لا صلاة بعدها. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.